Na katika kuwashukuru kwao, nilikuwa natarajia kwamba nikifika, Bwana Tunu, village admin, ng'ombe uliiona ama hujaiona? Umeiona. Nimetanguliza ng'ombe ichinjwe hapa ili tuweze kusherekea kuwashukuru watu wa Lukore kwa kazi yao walionifanyia mwaka uliopita. Wakati tunasema we ni mgeni wa heshima, lakini kwangu mimi wale wa heshima zaidi ni hawa, kwa sababu ndio walinipa heshima ndio niwe hapa. Bila wao kuwa wamenipatia hiyo heshima, singekuwa hapa. Kwa hivyo kwangu nimechukua fursa hii kuja kuwashukuru kwa ile nafasi mlioyapatia na kukusikizeni yale ambayo mngetaka niwafanyie. Yako yale ambayo mlikuwa mmeniambia, na ndio maana ninatekeleza. Lakini kila wakati kuna mahitaji zengine, ndio maana lazima nije nisikilize, nione kwamba tunaweza saidiana vipi. Nimesikia matatizo ambayo yako shule na nayajua, primary na secondary renovations ambazo zinahitajika. Mimi niliwaambia watu wangu wa Matuga waliponichagua, Mheshimiwa Musa Sirma, hatutafanya harambee ya kujenga shule, hatutafanya harambee ya kununua madawati, hatutafanya harambee ya kufanya malaboratory. Pesa za CDF zipo, zitatumika kuwasaidia wazazi. Wazazi waangalie mambo mengine ya nyumbani, sio mambo ya mchango. Na naweza kuzungumza hapa kwa kipindi nilichokuwa cha miaka 5, 2017 mpaka 2022, wazazi ndio hawa, hatujafanya harambee ya kujenga shule. Ni pesa yetu ya NGCDF ya serikali inayotolewa ndio ambayo inafanya haya yote. Hata kituo cha station hicho kikubwa cha Shimba Hills ni kazi ambayo ilifanywa na NGCDF, na yale ambayo Bwana OCPD amezungumza na ACC amezungumza, nitatuma ofisa engineer wa works aje angalie gharama ya zile renovation mnazotaka, alafu tuweze kuweka kwa bajeti, na hilo litafanyika kwa sababu ni haki ya mwananchi kupata mahali pazuri kwa kuhudumiwa. Ningetaka niwashukuru sana kwa sababu watu wa Lukore ni watu ambao wana bidii. Mimi nina sub county mbili. Kabla nikutaka nizungumze hivi ili wenzangu waelewe tuko hapa kivipi. Mimi nina sub county mbili. Matuga constituency ilikuwa ni sub county moja pia ya Matuga, lakini mwaka iliyopita kukawa hii sub county ya Shimba Hills ikawa gazetted kama sub county. Kwa hivyo nina sub county mbili, nina DCC wawili na ile protocol ile nyingine iko, lakini constituency ni moja. Ninarejelea hapo, sub county ni mbili, lakini constituency ni moja. Ningetaka wakati ukifika, ikiwa tunaweza kuwa na constituency mbili, kwa sababu na wapigaji kura 82,000 na imani hii tukiendelea mbele wanaweza kufika 100,000. Hilo ni eneo kubwa na kuna manufaa wakati pia constituency ikiwa nyingi kitakuwa na mgao mara mbili, lakini kwa hivi sasa constituency ni moja, sub county ni mbili. Niko tayari kuwahudumia ndugu zangu wa sub county ya Shimba Hills bila ubaguzi, bila mapendeleo. Nafikiri ofisi zangu zote ambazo ziko hapa, nina ofisi sehemu hii ambayo ni ofisi ya mbunge, kwa sababu ni mbali. Umeona Mheshimiwa Sirma, tumepitia katika ule msitu. Mtu wa hapa akitaka kuja Kwale ambako ndio main CDF office anatumia 2,000 kwa uchache kuja, kwa sababu ni azunguke huu msitu. Sisi tumepitia kwa msitu, sisi tumepitia Kwale tukaingilia kwa msitu, lakini mwananchi haruhusiwi kupitia pale, atazunguka aende Msambweni constituency ndio aingie pale main junction ya Kombani ndio aende Kwale. Akirudi huku ataenda hiyo division nyingine ya Mkongani ndio aweze. Kwa hivyo kutoka hapa kwenda ofisi kuu ni 2,000, lakini nina ofisi hapa. Madam Joyce yuko wapi? Yule anasimamia ile ofisi ya, ndiye huyu anasimamia ofisi ya Shimba Hills.
Anatoka maeneo haya, ni Mwaluvanga kama sikosei. Najua kuna location ni wa Mwaluvanga, si ndio? Mwaluvanga location. Hii Lukore ni location pia. Kuna Lukore location lakini imeshikana na Mwaluvanga, lakini ndiye anayesimamia ofisi hiyo. Kwa hivyo huduma zangu zote za mbunge zinapatikana ofisi Shimba Hills, ikiwa mtoto wenu ndugu yenu Madam Joyce ndiye ambaye anasimamia ile ofisi pamoja na wenzake. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwanza niwatambue madirekta ambao wameweza kufika wa NGCDF board. CEO hakuweza kufika kwa sababu ya dharura ambayo inamkabili wakati huu. Pia nitoe salamu za Governor Madam Achani, nimezungumza naye, nilizungumza naye, lakini pia naye kwa dharura ndio maana hakuweza kufika. Alikuwa amenihakikishia kwamba ataweza kufika. County Commandant na County Commissioners mumeelezewa, tulikuwa tumepanga, lakini pia nao wana dharura kama tulivyoambiwa. Kwa hivyo hapa tuko kiukamilifu. Ningetaka nimshukuru ndugu yangu Ben. Katika yote ambayo yamezungumzwa, Ben amesema ni bishop. Ana kanisa yake kule Nairobi, sehemu gani? Mlolongo. Ana kanisa yake kule, lakini kwao ni hapa. Yeye huwa tunaonana Nairobi, tunazungumza, tunapanga mambo ya hapa, na ni kijana ambaye kusema kweli anapenda nyumbani. Unajua unaweza kuwa bishop Nairobi ukasahau mambo ya wapi, lakini ningetaka kumsingle out na kumtolea kwamba aliposikia kwamba tunakuja na tutafungua hiki kituo, na ni mmoja wa katika ya wale ambao tulizungumzia usalama wa hapa nyumbani, amebidi aje nyumbani ili naweze kushuhudia. Tunakushukuru na kuomba hata ukipita Mlolongo, kama utafungua kanisa kwengine, vile vile ushikilie ndugu zetu wa Lukore, kwa sababu anatuhitaji sisi ambao huwa tuko kule sehemu nyingine. Yako yale ambayo nitagusia ambayo Mheshimiwa Mulei labda pia amezungumzia kidogo na watu wa kaunti, lakini kabla niwaite wabunge wenzangu, nishukuru County Government of Kwale. Wakati tulitaka kujenga hiki kituo hatukuwa na mahali pa kujenga, tukafuata county government, wakati huo akiwa ni Waziri Mvurya, na akatupatia eneo la ekari 1. Nina imani tukiendelea mbele ekari 1 haitoshi. Kwa hivyo wale ambao wanawakilisha governor wajue kwamba mimi niko tayari kuwekeza hapa, na kwa sababu tunahudumia watu wamoja wa hapa, huenda tukiendelea mbele, tukiendelea kupanua, muzungumze na waziri wenzako wa ardhi kwamba atuangalilie tukiendelea mbele ni sehemu gani tutaweza kusongeza, kwa sababu tumeanza na police post, but tunayohitaji ni police station ambayo tuko tayari kujenga kama CDF. Mkiona nimechagua Mheshimiwa Sirma kama mgeni wa heshima na kuja kunifungulia, ni kwa sababu najua kwamba mimi kama mbunge wenu mliyenichagua, kuna mahali nafika, lakini kuna sehemu zingine nahitaji msukumo. Si ni ukweli? Ikiwa ni mbunge lakini huna marafiki, ama marafiki wako ni wale watu ambao wako nyuma yako, sio wale wako mbele yako, watakupeleka wapi? Kwa hivyo ukiona nimekuja na Musa Sirma, hayo mambo ya gari bwana OCPD, sijui ulikuwa unaniambia mimi ama ulikuwa unamwambia bwana Musa Sirma? Ulikuwa unamwambia Musa Sirma. Kwa hivyo unajua pale mahali ambapo tunaweza kusaidiana. Kwa hivyo ninajenga urafiki na watu ambao najua wakati mimi nikikwama, yeye anaweza kunisongeza mbele. Kwa hivyo yale mlioyazungumza, na hakika wabunge tulio hapa na hasa mgeni wetu wa heshima ataweza kutusaidia vya kutosha.